Sio masiala. Kama ana mimba basi ni mimba inamsumbua. Kama hana mimba anarudi kumwambia Bugatti nipe mimba.
Acha.
Mimi nawaambieni hawezi kumrudia Dulla Makabila. Zaylissa hawezi kumrudia Dulla, hawezi kurudia Dulla Makabila.
Makabila. Hata
Yaani ametoka bush kuja town, halafu atoke town arudi bush. Is never.
it's not easy.
Is never.
It's not easy.
Is not easy like that. Umenielewa? Is not easy like that.
Sawa Uchebe, tuzungumze kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea siku za hivi karibuni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wenu Haji Sunday Manara pamoja na mke wake Zaylissa. Kwa sasa hivi naweza nikasema ex, kwa maana skendo kubwa ni kwamba wameachana.
Swala hilo ni zito. Ni zito kwenye swala la mapenzi. Hakuna mtu aliyewahi uweza mapenzi. Mapenzi hakuna mtu aliyewahi uweza hata siku moja toka dunia imeanza. Umenielewa? Soma hata vitabu vya dini. Hakuna mtu aliyeweza kuyamudu mapenzi.
Sawa sawa.
Mapenzi ni hisia. Umenielewa? Ni hisia ambayo inaweza ikaja na ikatoweka. Sasa kitu kilichotokea, mimi kwanza ningependa nimshauri
Mshauri.
kakaangu Haji Manara.
Alafu imekuwa mara nyingine tena akatoka juzi kwenye ndoa tu.
Yes, yani inaumiza kwa sababu huyu ni mwanamke watatu. Watatu wanne nadhani kama mimi nashuhudia vitu kama hivi.
Alikuwa na
Inakuwa ni sherehe kubwa, harusi kubwa yenye kufana, lakini mwisho wa siku tena inaonekana imeingia mkenge. Sasa ifike sehemu kakaangu Haji Manara ni mtu mkubwa.
shauri.
Ni ana heshima yake. Watu wanamkubali na mambo mengi ameyafanya kuanzia CCM, amekuwa nani, alishakuwa msemaji. Sio? Alishakuwa msemaji. Alishakuwa msemaji, lakini pia amekuja kwenye klabu ya Simba kama msemaji, amekuja kwenye upande wa Yanga kama msemaji. Ni mambo mengi ameyafanya, lakini pia tunaona ni balozi wa makampuni tofauti tofauti. Sasa kwa aina yake kuonekana sasa hivi mapenzi yanamsumbua, naona anakuwa anamkosea heshima. Yanakuwa anamkosea heshima. Sasa aamue moja kwamba kwa kuwa nina familia, umeelewa, watoto nao na watoto wengine, nadhani mara mwisho yule mtoto wake wa kike ambaye yuko nje nadhani anamaliza chuo kama sijakosea. Sasa kwamba asiingie kwenye trend ya namna hiyo ya kuonekana baba alikuwa anabadilisha,
Siingia kwenye mfumo naye kama huo.
yes, wa kuonekana baba alikuwa anabadilisha wanawake. Maana anatengeneza sifa mbaya kwa watoto. Na Zaylissa mimi nilikuwa najua kwa umri wake ni mdogo. Umenielewa? Ndio maana alikuwa anampa kila aina maua. Twiga, hakuna, mimi ndio mwanamke wangu wa mwisho, hamtakaa mnisikie tena nikiwa na mwanamke mwingine, lakini ameshakuwa. Akubali matokeo, na kama anakubali kupokea matokeo, afanye jitihada ya kwamba mimi sasa hivi nakuwa baba bora na tulia. Masuala ya mapenzi na achana nayo.
Ili kwa hili jambo ambalo limetokea tumlaumu Manara au tumlaumu Zaylissa? Amekosea kwenye hili.
Mimi nafikiri kwamba moja kwa moja namlaumu Zaylissa.
Kwa sababu gani sasa? Kwa nini?
Amemzalilisha kaka yetu.
Kwa kufanyaje?
Amemzalilisha.
Tanzania.
Sijaona posti ya Manara ikionyesha akimchafua kwa lolote. Kwa sababu ile kauli yake Zaylissa mimi ambayo imeniumiza ya kusema Manara wa baridi.
Kwa baridi?
Sijaipenda. Manara wa baridi.
Kwa baridi.
Kwani mwanzo mpaka unafika leo mpaka mnafunga harusi, watu dunia inatambua, ulikuwa hujui wa baridi?
Labda kumvumilia.
Sasa kwa nini asingevumilia mpaka sasa?
Ikatutosha. Maokoto.
Hiyo sio sawa. Yule madam amekosea. Mimi nafikiri ni umri. Yule Zaylissa umri wake ni mdogo.
Kidogo.
Umenielewa? Ndio maana amefika sehemu anaamua kuenda kumweka mtu public. Kila mtu ajue udhaifu wake, sio sawa.
Sio
Kwani Manara amepita na wanawake wangapi?
wengi.
Wengi. Hao wanawake walishasema hilo neno kwamba Manara ni wa baridi kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Sasa yeye alikuwa anataka joto la namna gani?
Labda kaona kama wenzangu wameshindwa, ngoja mimi nilitoe tu.
Ngoja. Si kweli. Ngoja, walianza process, walianza kupostiana kama mfanyakazi, dada, siwe dada yangu wa karibu, dada kipenzi, mwisho wa siku akawa mapenzi. Umenielewa? Kama kote huku walikuwa wapo kwenye mahusiano, hakutambua Manara kwamba ni wa baridi. Hakutambua.
Mume wake yule.
Ngoja, hakumtambua kwamba yeye ni wa baridi.
Alikuwa mume wake.
Leo yule, mimi naweza nikasema Manara inawezekana ni mtamu.
Ana ficha za ndani. Tamu Acha.
Ni mtamu. Na anachokifanya anaweka uzuio watu wengine wasiende. Yule atarudi, mimi nakwambia.
Wewe unasema.
Nisikilize mimi. Zaylissa atarudi kwa Manara.
Atarudi.
Umesema Zaylissa, kwa hilo umesema kwamba Zaylissa atakuwa amemkosea Manara, alafu pia unasema kwamba atarudi kivipi?
Amemkosea Manara moja. Umenielewa? Kwa kumwambia la baridi. Ile neno alilotumia baridi ameliweka uzio kwa watu wengine wasiende. Umenielewa? Ule ni wivu. Yaani neno la kiwivu. Sisi tuliosoma Cuba tunaelewa. Ametumia neno la kiwivu.
La kiwivu. Kwa maana ondoka mwingine asije.
Asije. Umenielewa? Na ndio maana nimekwambia Zaylissa atarudi. Nielewe, atarudi kwa Manara.
Kuna video ambazo zinasambaa sambaa mitandaoni zimeonyesha Zaylissa akiwa na dada yake na Dulla Makabila. Hii imekaje kaje kwa kweli. So tuone kama baada ya kurudi kwa Haji Manara aende kwa Dulla Makabila.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mtu akitoka mtaani akaja town, hawezi kutoka town kurudi mtaani.
Kwa maana gani hiyo?
Hiyo biashara haiwezekani. Yaani ametoka kijijini. Yule ngoja kwanza. Zaylissa ni mtoto wa kijijini.
Kumbe
Umenielewa? Haji Manara ndo amemleta town. Ameonekana ndo Zaylissa. Kila mtu akaanza kumjua Zaylissa ni nani.
Zailisa.
Umenielewa? Umenielewa? Mara ya kwanza tumemuona kwenye vimvi, anacheza mvi au mimi nadanganya?
Unasema ukweli.
Umenielewa? Ameonekana kwenye movie na yeye akamng'alisha, kambrandi mpaka kuonekana kwamba tunamtambua Zaylissa. Kwani alivyokuwa na Dulla Makabila alikuwa anaonekana? Wakati anaimba singeli alikuwa anaonekana?
Dulla si ndo kamleta mjini?
Ngoja, ngoja sikiliza. Dulla Makabila bado ni mtoto wa Bushi.
Ndo kamleta mjini bwana.
Tusikatae. Ngoja sikiliza. Dulla Makabila bado, yani tunasema kama ni mtu bado yuko Bushi. Umenielewa? Ila ana element za kuja town. Ila ndio maana sasa alivyomtambulisha, alivyomleta nani Zaylissa kwenye filamu. Umenielewa? Haji Manara akaona kwa nini hii dhahabu inataka kupotea. Na ni zao, akaling'alisha. Umenielewa? Kama tuseme umechimba dhahabu, unatakiwa uisafisha na uchome moto ndio ionekane, sio?
Sasa.
Na ndio alichokifanya Haji Manara. Alivyomng'alisha mpaka kila mtu akajua kwamba Zaylissa kumbe anafaa kucheza filamu, ni mwigizaji mzuri. Umenielewa? Akaonekana. Alivyoonekana ndo akaja kumchukua sasa, kumbrandi inavyotakiwa.
Sasa.
Zaylissa mbuga za wanyama angezionea wapi?
Kwao huko huko.
Bila Manara. Bila Haji Manara, Zaylissa angezikutia wapi mbuga za wanyama?
Saba saba tu hapo.
Ngoja wapi?
Kiingilio 10,000 sio shilingi ngapi?
Sikiliza wapi? Ngoja nikwambie. Ulishaona kuna filamu yoyote amecheza mbuga za wanyama?
Hamna.
Kuna filamu yoyote kacheza mbuga za wanyama? Kwenye uigizaji wote kwake ulishaona ameenda mbuga za wanyama? Kuna mbuga gani yoyote au sehemu gani ya utalii ameenda? Sehemu gani ameenda?
Tupe za ndani hizo.
Ngoja, sehemu gani Zaylissa ameenda? Zaidi ya baada ya kuwa na Manara ndio tumemwona. Ndege kwake ilikuwa shughuli.
Acha.
Unajua? Ilikuwa shughuli. Kaja kupanda baada ya kuwa na nani?
Manara.
Umenielewa?
Albugatti.
Ndio maana nakwambia lile neno alilotumia la kwamba Haji Manara wa baridi ni neno la kiwivu. Yule anarudi. Yule anarudi.
Anarudi.
Mimi nawaambieni mwezi wa 12 mbali. Haji Manara, ndio maana nimemwambia kaka yetu atulie. Ajiweke pembeni na asizungumze katika hili.
Akae kimya.
Akae kimya, Manara atulie.
Tunamuona kweli yupo kimya.
Ehe. Yaani Manara nilichompenda ni mtu wa busara.
Ana noma.
Kaacha zengo liende kwa wanazengo.
Mimi mwanaume, wewe ongea tu.
Mimi mwanaume yeye katulia. Sasa mimi nawaambieni yule Zaylissa mwezi wa 12 mbali anarudi.
Tutegemee hilo.
Mimi nawaambieni mwezi wa 12 mbali anarudi.
Kwa El Bugatti.
Wewe sikiliza. Ile mizigo amefungasha ni hasira. Yaani kwenye mahusiano hasira huwa zinakuwepo. Umenielewa? Yule mbwembe za siku mbili tatu ataenda huko, matumizi yameisha, anarudi. Baba tia hata mimba sasa hivi. Niko tayari. Mimi nawaambieni sio masiala. Kama ana mimba basi ni mimba inamsumbua. Kama hana mimba anarudi kumwambia Bugatti nipe mimba.
Acha.
Mimi nawaambieni hawezi kumrudia Dulla Makabila. Zaylissa hawezi kumrudia Dulla, hawezi kurudia Dulla Makabila.
Makabila. Hata
Yaani ametoka bush kuja town, halafu atoke town arudi bush. Is never.
it's not easy.
Is never.
It's not easy.
Is not easy like that. Umenielewa? Is not easy like that. I'm sure that.